Mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Awali ya yote, sote hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia neema na uhai na uzima. Pili, kukushukuru wewe mgeni rasmi kwa kumega muda wako na kuungana nasi. Tunaelewa una majukumu mengi na mazito yanayokukabili ya kichama, kiserikali na kifamilia, lakini kwa kuwajali wanafunzi hawa wenye ulemavu wa akili umeweza kuhudhuria. Tunakupongeza kwa hili. Mheshimiwa mgeni rasmi, kituo hiki kilianzishwa mwaka 1994 kikiwa na wanafunzi 16 na walimu watano. Kwa hivi sasa kituo kina jumla ya wanafunzi 35, wanawake 11, wanaume 24, pamoja na walimu wao wanne, wanawake watatu na mwalimu wa kiume ni mmoja. Mafanikio ya kituo. Namba moja, ongezeko la wanafunzi kituoni kutoka wanafunzi 16 mwaka 1994 hadi 35 hivi sasa. Namba mbili, wameweza kushiriki michezo mbalimbali ya kitaifa na kimataifa na kupata medali mbalimbali. Namba tatu, baadhi ya wanafunzi wamebadilika kitabia na wameweza kujielewa na kujieleza. Namba nne, tumeweza kutoa elimu kwa wazazi au walezi ili wawashirikishe watoto wao katika kazi mbalimbali za kifamilia. Baadhi yao wameweza kutumia simu za mikononi kama Musa na Omari pamoja na redio. Baadhi ya wanafunzi wapo madarasa ya elimu jumuishi, wale ambao wanajiweza. Baadhi yao walijiunga na kazi za mikono, yaani elimu amali hapa hapa kituoni. Changamoto za kituo. Namba moja, ubovu wa paa lote la jengo la kituo cha watoto wenye ulemavu wa akili. Ubovu wa dari ya madarasa yote. Ubovu wa fitting ya umeme unaosababisha vitu vyote vya umeme kutokufanya kazi. Namba nne, ubovu wa baadhi ya madarasa uliosababishwa na kushambuliwa na mchwa na kupelekea yasitumike. Ubovu wa mapembea ya kuchezea watoto. Upungufu wa walimu, kwani kituo kina walimu wanne tu, pungufu ni walimu wawili. Namba saba, ukosefu wa wahudumu. Hakuna kabisa. Kituo kinahitaji wahudumu wawili. Namba nane, kukosa uhakika wa chakula kwa watoto hawa. Hakuna bajeti ya chakula kutoka sehemu yoyote ile. Namba tisa, upungufu wa vifaa vya usafi, mfano reki, majembe, mafyekeo, mafagio marefu, bero. Namba 10, upungufu wa vifaa vya michezo, mfano mipira, jezi, kamba za kuruka. Namba 11, upungufu wa vifaa vya kuchezea, mfano toys, puzzle na blocks. Namba 12, hatuna sehemu ya kuhifadhia vifaa vyetu, yani hatuna store. Namba 13, television hatuna, iliyokuwepo ni mbovu, imeharibika. Namba 14, hatuna photocopy machine. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa hivi sasa hizi ndizo changamoto zinazotukabili katika kituo chetu cha wanafunzi wenye ulemavu wa akili. Hivyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia kwako utuombee kwa hisani walimu, wazazi, mbunge, mwakilishi na viongozi mbalimbali wakereketa wa elimu, tushirikiane kuchangia ili kuondosha changamoto hizi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho kwa mara nyingine tunatoa shukrani zetu za dhati kabisa kwako kwa kuhudhuria hapa. Kipekee shukrani zetu tunazitoa kwa uongozi mzima wa chama cha walimu ZATU kwa kuandaa na kugharamia shughuli hii pamoja na wageni waalikwa wote kwa kuhudhuria, bila kumsahau DJ Mbega kwa kunogesha sherehe hii. Asanteni, naomba kuwapia.